Tulikuwa tunateseka sana mpaka kuna watu wengine wamebebwa na visima vya maji wameshakufa sasa kwa ajili ya maji. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwenye kijiji chetu, lakini baada ya mradi huu kuja, hii ya bwawa kutengenezwa, lakini na visima vingine vilivyo kama shirika la GAIL limekuja, sasa wananchi tunapata maji vizuri. Kwa hiyo tunaomba mradi huu sasa unaokuja wa kuboresha bwawa letu ikamilike vizuri kwa wakati, lakini mpaka sasa tunasema Samia miradi yake yote hakika tumeziona, na kama ni kumuomba Mungu kama watumishi tutamwombea sana mitano tena Mama Samia, na Mwenyezi Mungu ambariki mno.
Tunashukuru mradi huu kwa sababu utatusaidia sehemu kubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji. Wamama wanaenda kuchota maji mbali pori, na tuna hatari ya wanyama tembo, lakini njoroni ni mbali. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa sababu hatutaenda huko tena, maji yamekuja kijijini, sisi tunashukuru kwa hilo.
Kwa shida ya maji tumempata maji, kwa maana tulikuwa tunaenda maji kipindi cha nyuma, tunaenda majoroni. Ukienda njoroni unaacha watoto usiku, unaenda kwenda na maji, huwezi kurudi tena, na wamama wameenda na vijana. Kwa hiyo sasa hivi tumepata maji, tunamshukuru mama yetu Samia.
Leo tuko katika eneo la Langai katika wilaya Simanjiro kwenye kijiji cha Langai ambapo serikali imewekeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha inapatia watu maji kupitia muundombinu wa bwawa, na sehemu kubwa ya maji haya yanatumika kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo tulikuwa tuko katika eneo hili na tulikuwa hapa na kupata baraka pia za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye tulikuwa pamoja naye, ilikuwa ni kama sehemu ya kutambulisha mradi huu kwa wananchi, lakini pia ndio mwanzo wa utekelezaji wa kazi kwa ajili ya kuimarisha tuta. Hapa maji tayari yanahifadhika, lakini tuta lake linahitaji kufanyiwa kuimarishwa zaidi ili kujiridhisha kuhakikisha uendelevu wake. Vinginevyo tusipochukua hatua sasa, ipo siku yatatokea madhara na wananchi watakosa maji. Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa maji Jumaa Hamidu Aweso wameridhia kutoa fedha ambazo na sisi bodi ya bonde la Pangani tumedhaminiwa, tumeaminiwa kusimamia utekelezaji wa kazi hii kama ambavyo tumeshafanya miradi ya namna hii kwenye maeneo mengine. Kisha kutekeleza mradi unaofanana na huu, kwa mfano kwenye eneo lilikuwa na shida Horohoro kule mkoa wa Tanga na sasa tuko kwenye eneo hili, lakini pia tumetekeleza mradi kama huu pia kwenye bwawa la maeneo mengine ikiwemo bwawa la Kalimawe mkoa wa Kilimanjaro. Kwa leo hii sisi kama bonde la Pangani kwanza ni shukrani kwa serikali kutuamini, lakini pili ni tuna tamani kuona wananchi wenzetu ambao wanaishi kwenye maeneo haya wanapata uhakika wa rasilimali maji kwa matumizi mbalimbali.
Mheshimiwa Rais sio ameahidi, ametoa fedha kwa bonde milioni 700. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Rais Samia oye! Anaweza hawezi? Kwa hiyo mkawaambie wananchi wa kata yote ya Langai kwamba Rais Samia ni rafiki wa wafugaji.